Najua watu mshawahi kujiuliza kuhusiana na upendo. Upendo ni kujali, inaweza isiwe mali ikawa hali. Mtangazaji maarufu nchini Masoud Kipanya amemwonyesha mwanaye Malcom Ally Masoud upendo katika siku yake ya kuzaliwa kwa kumwishi kwa kuandika haya yafuatayo. Inakumbukwa Malcom Ally Masoud amekuwa kitandani kwa matatizo kwa muda wa zaidi wa miaka 10, na hapa nasoma kama alivyoandika. Birthday champion. Dear Malcolm the Believer, ningeweza kuyasema haya kwenye sikio lako, lakini naamini ili kuwatia moyo wazazi, walezi, wahusika wa changamoto mbalimbali, nalazimika kuiandika hapa. Kwangu hujawahi kuwa mgonjwa, wala sina kumbukumbu ya kujifungia sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambavyo kuwa na uwezo wa kutembea si ishu, maana wapo walio na miguu lakini hawajui wanakokwenda na wengine hawajui waende wapi. Mola wetu kupitia wewe na tuonyeshe miujiza ya namna ambavyo nyoka hana miguu, lakini akitokea mbele ya viumbe watukufu na wenye nguvu huweza kusababisha taharuki kubwa, hata kama nyoka huyo ana urefu tu wa rula. Anayefanikiwa kumuua nyoka huyo huonekana kama shujaa. Na juzi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo. Napata simu nyingi sana za watu uliowabadilisha tabia kutoka ulalamishi mpaka kwenda kwenye kushukuru. Sisi wazazi wako tunakubali, tuliyakubali mabadiliko na makadirio ya Bwana wa viumbe vyote, na nzuri zaidi na wewe ukayakubali. Hujawahi kung'unika zaidi kuwa na matumaini mazuri kila kukicha. Mzazi au mlezi huumia mtoto anapoumia. Sasa wewe kuta unatabasamu. Sisi wazazi wako tunaanzia wapi kulia na kulalamika? Heri ya siku ya kuzaliwa. Sikumbuki kama unatimiza miaka 18 au 19, lakini cha msingi Allah bado amekupa nafasi ya kukua zaidi na kusababisha upendo, matumaini kwa marafiki na maadui. Pamoja na yote lakini bado na kuzidi uhensa. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.